Umewahi kukaa na kujiuliza ni wapi ambapo teknolojia inaelekea katika swala zima la michezo? Nikisema michezo ni kama vile mpira wa miguu. Siku hizi kuna VAR, lakini je, unafahamu ni mambo gani ambayo watu wamekaa chini na wanaendelea kuyafanyia utafiti ili yote yaje kufanyika katika swala zima la michezo? Mchezo kama huo tu, mpira wa miguu. Inawezekana ni kitu ambacho bado hujawahi kukaa na ukafikiria na wala hujawahi kupata hizo habari. Karibu sana. Mimi naitwa Snashtz, msipekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu. Leo nataka tuongee kuhusiana na teknolojia ambayo ipo katika mpira wa miguu. Nataka tuanze kwanza na VAR, ufahamu VAR ni nini, lakini pia nitakuja kukuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kufanyiwa utafiti sasa hivi na kitakuja katika mpira huo huo wa miguu. Nikisema VAR, najua kuna baadhi ya watu wanapenda hiki kitu na kuna wengine ambao hawapendi. Na mtu ambaye utakuta hapendi VAR ni yule mtu ambaye anapenda michezo ya kubashiri, kwa sababu chukulia mfano umebashiri mechi nzima yapatikane magoli mawili, alafu pale ambapo inafika dakika 90 ndio linapatikana lile goli la pili, lakini VAR inakataa na kusema ya kwamba hapana, hili sio goli. Inaumiza kiasi gani? Kwa hiyo baadhi ya watu hawapendi kabisa VAR. Of course, VAR kirefu chake ni Video Assistant Referee, kwamba ni refa ama mwamuzi msaidizi wa video. Lakini ukiangalia kwa mantiki kabisa, hiyo sio maana yake. VAR ni timu ya watu watatu, ambapo ni referee ambaye yupo uwanjani, yule mwamuzi, alafu then kuna watu wawili ambao wapo katika chumba kingine ambapo wao wanaangalia katika screen na kumwassist yule referee ama mwamuzi ambaye yupo ndani ya mchezo kwamba hapana, hilo ni kosa ama hilo sio kosa. Lakini sasa VAR unafahamu ya kwamba inatakiwa kuingilia kwenye baadhi ya vitu tu, sio kila kitu uwanjani, ili kuondoa kuto kupoteza muda, lakini pia kuto kuondoa ule utamu wa mchezo, kwa sababu VAR ikiingia katika kila sehemu, basi ule utamu wa mchezo utapotea kabisa. Mambo ambayo VAR inaweza kuingilia ni kama ni penalty ama sio penalty, lakini pia kama imetoka red card ya moja kwa moja, yani unajua sio ile red card ya kwamba kulikuwa kuna yellow, yellow ya pili, yellow ya tatu afu red card, hapana. Ile referee umefanya jambo afu moja kwa moja amenyanyua pale, sasa tunaweza kusema hapana, hebu tuangalie, je, hii kweli ilikuwa ni ya uhakika ama sio ya uhakika. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikafanyika ni kwenye baadhi ya makosa kama vile offside, na kingine cha nne ni goal ama sio goal. Na hapa sasa katika goal ama sio goal kuna teknolojia tofauti tofauti ambazo zinatumika kuweza kutambua kwamba ni goal ama sio goal. Teknolojia ya kwanza ambayo inatumika ni goal line technology ama tunasema GLT, ambapo hapa sasa kuna teknolojia ya kwanza ambayo inatumika inaitwa Hawkeye. Hawkeye ni mfumo wa kamera ambazo zinafungwa uwanjani katika kila kona kuweza kupata engo ya 3D. Kwa hiyo pale ambapo mpira umevuka ule mstari, kamera zinaanza kuangalia, je, kweli mpira ulimaliza na ukaingia katika upande wa pili wa mstari, ili tuweze kuhesabu kwamba hilo ni goli. Ule mpira unatakiwa kuvuka ule mstari ambao upo golini pale. Sasa hii Hawkeye ni teknolojia ambayo ilianzishwa Uingereza, lakini baadaye ikaja ikachukuliwa na Sony, kampuni ya Japani, ambapo zinafungwa cameras. Kwa hiyo inatengeneza engo ya 3D. Pale ambapo mpira utavuka, basi kuna notification ambayo itakuja katika saa ya mwamuzi na kumwambia kwamba hilo ni goal. Kumbuka hizi ni kamera ambazo zinafanya kazi kwa haraka sana, kwa sababu hiki kitu kinatakiwa kifanyike pap ndani ya sekunde moja tu tayari refarii ameshapata majibu kwamba hilo ni goli ama sio goli. Na kitu kingine ambacho kipo pia ni teknolojia nyingine ambayo inatumia hiyo hiyo kamera ambayo hii inaitwa View 4D kutoka katika kampuni ya Ujerumani inaitwa View Company. View Company pia wanatumia mfumo wa cameras ambapo ilishia kutumika katika FIFA michuano ya kombe la dunia 2014, lakini pia inatumika sana katika mpira wa kikapu NBA. Wanatumia hii View 4D ambapo hii ni cameras pia ambazo zinafungwa uwanjani. Ukiachana hiyo sasa, kuna teknolojia nyingine ambayo ni magnetic field, ambapo hapa kuna baadhi ya makampuni kutoka Ujerumani ambayo yenyewe pia yanauza hii teknolojia. Ni magnetic field, sumaku zinafungwa katika kingo zile za goli lenyewe, na ule mpira wenyewe unawekewa magnetic chip, ambapo ukiweza kucross tu ile line ya magnetic field inatambua kwamba hili ni goal ama sio goal. Na nyingine ambayo inatumika ni underground cables, ambapo sasa hapa pana utata kidogo. Baadhi ya wadau wanasema ya kwamba inakuwaje kama mpira ule wenyewe, mpira wa kucheza ukabadilishwa? Kwa sababu kwa mfano na TV yako remote yake inaweza kucontrol hiyo TV kwa sababu imekuwa programmed na hiyo remote. Ikichukuliwa hiyo remote huwezi, labda uchukue remote ambayo ni universal. Kwa hiyo ile teknolojia ambayo Inatumika pale ya magnetic field ili iweze kufanya kazi, lazima ule mpira wenyewe uwe ni ule mpira ambao umekuwa programmed na ile teknolojia pale. Ikitokea mpira umebadilishwa, maanake ni kwamba huwezi kupata notification yoyote, haitotambua. Je, itakuwaje? Mimi bado najaribu kufikiria. Wewe pia unaweza ukaweka comment yako na ukaniambia unafikiria nini kuhusiana na hili, lakini pia unaweza ukaniambia unafikiria nini kuhusiana na VAR yenyewe. Je, inasaidia ama inaondoa ile testi ya mpira wa miguu? Sasa hivi ni vitu ambavyo nilikuwa nataka kukuambia kuhusiana na VAR. Ila wapi ambapo teknoloji inaelekea? Sasa hivi kuna kitu kinaitwa PlayerTracking Technology, ambapo hii inafanyiwa kazi, makampuni makubwa yanakaa na kufanya kazi kuhusiana na hiki kitu. PlayerTracking Technology, hii ni teknolojia ambayo itakuwa na kazi ya kuweza kutrack mchezaji mmoja mmoja. Itatumia mfumo wa Global Position System kwa maana ya GPS, kama ile tu GPS ambayo ipo katika simu. Hii itakuwa inatoa taarifa kuhusiana na hali ya kiafya ya mchezaji, mapigo ya moyo na vitu vingine. Kwa hiyo ina track mchezaji mmoja mmoja, na GPS itakuwa inatumika katika uwanjani kwenye mechi, lakini kama wakiwa ni ndani kwenye mazoezi watakuwa wanatumia LPS kwa maana ya Local Position System, ili kuweza kutrack pia. Na ukiachana na hii ambayo ni kuweza kutrack mchezaji mmoja mmoja kwa ajili ya masuala ya kiafya, kuna initial measurement ambayo ilikuwa inatumika katika magari ya mashindano. Hii pia itakuwa ni device maalum ambapo mchezaji atakuwa nayo na kuweza kujua spidi ya mchezaji. Nikajaribu kufikiria haya mambo yanafanyika kwa sababu kurahisisha mambo. Ukiangalia ina impact yake na uzuri na ubaya wake, kwa sababu chukulia mfano tupo tunacheza, labda tumeingia, kumbe wachezaji wawili wenzetu ni wagonjwa, hawapo vizuri, maana yake kwamba mtatuzidi nguvu. Kwa hiyo mwamuzi, amini kocha anayo nafasi ya kusema ya kwamba hapana, hawa mimi nawatoa. Sasa sijajua kwamba itakuwa inapewa ruhusa moja kwa moja kwa kocha kuweza kusema ya kwamba hapana, mimi namtoa huyu namweka mtu mwingine, ama itakuwa ina track tu, game ikiisha ndo ripoti zinatolewa kwamba mchezaji fulani hakuperform vizuri, anaonekana mapigo yake ya moyo hayako vizuri. Sijajua itakuwaje, lakini vyema ukiweka comment yako hapo chini na kuniambia, je, unafikiriaje kuhusiana na hizi teknolojia zinapoelekea, zitasaidia ama zitaharibu kabisa kuhusiana na mpira wa miguu? Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili.